Pili, Governor Sakaja anafanya kazi kulingana na mandate tulimpea kama wananchi wa Nairobi ili atufanyie kazi. Wanasiasa wa Nairobi wamezoea mambo ya kupiga governor ili waitwe kwa meza wakule. Sakaja amekataa kukula na nyinyi, ndio maana sasa mnakasirika. Sakaja amekataa kuwaonga, ndio maana sasa mnakasirika. Sakaja hawezi ajiri kila mtu, ijapokuwa mimi sijaajiriwa, lakini tunaambia governor, kama unaweza lisha watoto ya maskini, tunakushukuru bwana governor. Hao wabunge ambao wanapiga kelele, hao wengine ambao wanapiga kelele, ni nini wamefanyia wananchi? Lazima tuheshimu governor. Jinsi tumeheshimu viongozi wengine, tuheshimu governor. Sisi ni wana Nairobi na governor, tunasimama na governor. Na kama kuna mtu anasema ya kwamba oh, sijui nani amelipwa, oh, Raila Odinga hawezi lipwa na Sakaja. Raila Odinga is a billionaire. Raila Odinga kama ni pesa ako nayo. Sakaja hawezi lipa, hawezi lipa baba. Mtu anasema ati baba amelipwa na Raila na nini Sakaja. How? Where? Wapi? Ndugu zangu wa Kenya wazalendo, mimi kama mwana Nairobi, wanangu wanasoma public school na wanakula kwa chini ya uwezo wa gavana wa Nairobi, na kuna wengine wengi ambao wajui hata watafanya nini, gavana wanalisha. So tunaambia Gavana Sakaja, wachana wanasiasa, wachana broker, wachana na cartel, wawacha cartel wapige kelele, lakini wewe tufanyie kazi kama gavana wa Nairobi, jinsi ulichaguliwa katika ofisi, utufanyie kazi kama gavana wetu. Mtu ambaye amekaa mahali kupiga wachana huyu apige kelele, atachoka. Siku yake ikifika atachoka na ataondoka. Lakini wewe fanya kazi. Watapiga kelele usiku na mchana, wewe endelea na kazi yako. Ni nini mbaya na hapo baadhi wa wanasiasa wengine? Tumekuwa na Kidero, ODM, hakuna kitu alifanyia wana Nairobi, hakuna. Ijapokuwa hao wakora wote walikula kwa Kidero. Mimi sikufaidika kwa Kidero kama mwananchi. Sonko amekwepo, alikuwa remote control ya mwanasiasa fulani tunamjua. Ndiye alifanyika Uhuru akamtoa kwa sababu alikuwa remote control ya mwanasiasa fulani. Akaondolewa. Wananchi kama sisi wana Nairobi hatukuona faida lolote. Mahali tumeanza kuona faida kwa serikali ya NMS. Baada ya NMS tumekuja na governor. Governor amefunga masikio, anafanyia na Nairobi kazi. Mimi ningependa kuambia bwana Governor Sakaja ya kwamba sasa jitokeza, shika vijana wa Nairobi, shika wamama, shika walala oe, sisi ndio tutakupigia kura. Wacha wenye wanapiga kura kwa wenye wanapiga siasa kwa TV. Wazidi kupiga siasa kwa TV na debate. Wewe ndio kiongozi. Mimi kama sijaona seneta wangu Sifuna kama analalamika, niko sawa na wewe. Niko sawa. Na wakati Sifuna alikuita kwa Senate, ulifika na ukajibu mashtaka na ukaulizwa maswali na ukajibu maswali. So mimi kama Sifuna hajalalamika ya kwamba gavana ni mbaya, mimi ni nani kuje nipinge gavana? Bwana, kama unataka kupamba kupiga gavana, tafuta ngoja wakati uchaguzi. Sasa tuko kwa kazi. Mtu yeyote ambaye anataka kusimama, wewe simama. Lakini Sakaja analisha sisi watoto wetu kwa shule, na hii mambo ya kulisha watoto ndiyo itarudisha Johnson Sakaja kwa kama governor. Hiyo nawaambia hakikisha. Wengine walikuwa sasa wanapiga Sakaja na wako naye kwa chama moja. Ndugu yangu, hii nataka kuambia wazi bila kuwaficha jamii kutoka Central Kenya. Uhuru Kenyatta alileta mtu ambaye anajulikana kama Polycarp Igathe. Badala wachague Polycarp Igathe, wakasema hapana, tunachagua chama. Mmechagua chama, sasa chama imekuwa mbaya tena nini? Mnasema Sakaja ni mbaya. Sakaja hajakosea mtu yote. Mungechagua Polycarp Igathe. Mulete kwa mulete Nairobi. Kuna baadhi ya watu wanashutumu gavana wa Nairobi Bwana Johnson Sakaja. Mukome kwa Sakaja, mukome. Na hii ninarudia, mukome kwa Sakaja. Wachaneni na gavana wetu wa Sakaja afanye kazi. Nimepiga kura tukianza county government mwaka wa 2013 nikapigia Evans Odhiambo Kidero. Mimi kama mwananchi nilitoka 0.0% bila faida lolote katika county government, serikali ya Kidero. Hakuna ajira, tuliondolewa kwa kazi wakati wa Kanjo tulikuwa kwa kazi. Kidero akaleta marafiki zake na magirlfriend na nini kadhalika, wote wakakula wakaondoka. Tukachagua Governor Sonko. Hakuna kile tuliona isipokuwa ni drama. Sonko Rescue team, sijui Sonko what drama tu, county government drama. Sonko kaondolewa. Tukakuja na NMS. NMS sasa mpea 50% ya kwamba walijenga hospitali, muundo msingi tuliona, mabarabara ilifanyiwa maintenance na magari ya Kanjos, lakini kwa wananchi walitoka 0.0% bila chochote. Tukachagua sasa Governor Johnson Arthur Sakaja. Ndugu yangu, hata kama mimi sikumpigia Sakaja kura, lakini Sakaja anafanya kazi kwa sababu nilikuwa kwa Azimio.
Lakini imefika wakati wachana na siasa ya kupiga gavana wa Nairobi. Mheshimiwa Johnson Sakaja anafanya kazi nzuri. Ndugu yangu, hapa Nairobi kuna maskini, yani tuko na maskini zaidi. Hapa Nairobi ndio imejaa, ndio kuna slums. Hapa Nairobi ndio kuna watu wengi wajua watakula nini, watalala wapi na watoto wao watakula nini. Kama gavana huyu, tangu tukue na serikali ya ugatuzi, tumeona ya kwamba Johnson Sakaja analisha watoto ya maskini katika shule. Ndugu yangu, nataka kuhakikishia free ya kwamba Governor Sakaja ndiye anaenda term mbili mfululizo. Gavana huyu anaenda miaka 10 kama gavana. Ndugu yangu, aidha uruke, lakini sijui ulichagua kwa UDA, Governor Sakaja anakuja chama cha ODM na atachaguliwa chini ya chama cha ODM, aidha mupende musipende. Na mkimunyima tiketi ati hizi za chama zote nyime tiketi, ataenda independent. Tafadhali wanasiasa wanalima Johnson Sakaja, mukome kwa Sakaja, mukome. Mwanasiasa yote ambaye anafanya siasa juu ya Sakaja, mukome. Mambo ya hii mambo ya maji, Sakaja si ndio alijenga mambo ya drainage hapa Nairobi. Sakaja si Sakaja ndiye alijenga aliweka plan. Ndugu zangu, kama kuna wenye walikuwa kwa hapa, kuna mbunge wa Aladwa, mbunge wa huyu ndio mbunge ambaye alikuwa hapa meya. Tuko na meya ambaye saa hii ni MCA Alfred Majewa, wao ndio walikuwa meya Nairobi. So mwache kublame. Muna blame Sakaja juu ya nini? Si blame Sonko, si blame Kidero. Ndugu zangu, Sakaja anafanya kazi. Sisi kama wana Nairobi, bora mtoto wangu anakula kwa shule kenye watoto wengine ambao angefanya, viongozi wengine wangefanya. Sakaja tutasimama na Johnson Sakaja kama wana Nairobi. Ndugu yangu, ukienda kwa slum, kuna wazazi wamelala njaa, lakini kama amelala njaa, lakini mwanawe akirauka aende shule, aenda kule. Ndugu yangu, Sakaja anafanya kazi nzuri kulisha watoto ya maskini kwa mambo ya shule. So kama kuna mwanasiasa anakaa mahali ya kwamba atakuja kubrand ama kuharibu jina ya governor, oh, governor mwizi. Kwani kama governor mwizi, yeye ameiba ngapi? Yeye ameiba ngapi? Kama ni mwizi, si apeleke jina ya governor kwa koti. Kama Sakaja ni mwizi, si apeleke EACC achukuliwe hatua. Alafu wengine wanasema kwamba ati Sakaja amelipa Raila Odinga ndiye asitolewe. Kwani Raila Odinga ndiye alichagua Sakaja? Mwache kuharibu jina ya Raila Amolo Odinga kwa mambo ya John Sakaja. Kama mmeshindwa na siasa, wachaneni na mambo ya Sakaja na kutaja jina ya Raila Odinga kwa mambo ya Sakaja. Raila Odinga ni baba ya Kenya. So itaingiaje mambo ya Sakaja na Raila Odinga? Raila Odinga anafanya kazi yake kama kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati mwenyewe, na mtu ya mkono Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, rais wa Jamhuri wa Kenya mwaka wa 2020